Na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana amewataka wananchi hususan wananchi wa chama hicho kuacha kubadilisha viongozi kama mashati, kwani ili kuweza kufahamu kiongozi bora ni lazima apewe muda wa kutosha na kuwatumikia wananchi. Kinana ameyasema hayo alipokuwa akihutubia wananchi wa Kondoa mkoani Dodoma katika mkutano wa hadhara aliouandaa na mbunge wa jimbo la Kondoa Daktari Ashatu Kijaji kwa lengo la kuelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kama mmepata kiongozi mzuri anayefanya kazi nzuri, hodari na msikivu, anashirikiana na wananchi, mnamuamini, kiongozi abadilishwi kama shati, viongozi wapewe nafasi ya kuongoza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana amewataka wananchi hususan wanachama wa chama hicho kuacha kubadilisha viongozi kama mashati, kwani ili kuweza kufahamu kiongozi bora ni lazima apewe muda wa kutosha wa kutumikia wananchi. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awapa siku 7 TARURA na DAWASA. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapa siku 7 meneja wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam Godfrey Mkinga na mkurugenzi wa usafi na usimamizi wa usafi wa mazingira mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA Lydia Ndibalema wawe wamekamilisha kipande cha barabara ya Maliki kinachoingia geti kuu la hospitali ya taifa Muhimbili kwa kiwango cha lami. Barabara hiyo ambayo ilibomolewa kwa urefu wa mita 60 kupisha matengenezo ya bomba la maji machafu linalotoka katika hospitali hiyo ilipaswa kuwa wamekamilika kulitengeneza mwishoni wa Juni mwaka huu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza watendaji hao kufanya kazi usiku na mchana ili kuepusha adha kwa wagonjwa na familia wanaotumia barabara hiyo kuelekea hospitali ya taifa ya Muhimbili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo hayo Julai 24 mwaka 2023 alipofanya ziara ya kushtukiza kukagua barabara hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapa siku 7 meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam Godfrey Mkinga na mkurugenzi wa usafi wa usimamizi wa usafi wa mazingira wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA Lydia Ndibalema wawe wamekamilisha kipande cha barabara ya Maliki kinachoingia geti kuu la hospitali ya taifa Muhimbili kwa kiwango cha lami. Wamiliki wa maghala ya mafuta nchini wamesema wana mafuta ya petroli na dizeli ya kutosha na wapo tayari kutoa ushirikiano wa kuyasambaza kwenye maeneo mbalimbali yenye uhitaji hapa nchini, ambapo wameiambia serikali kuwa hivi sasa wanafanya kazi saa 24 hadi siku za mapumziko ili kuhakikisha magari yanaingia na kutoka katika maghala kwa lengo la kuchukua mafuta na kuyasafirisha katika maeneo mbalimbali. Wadau hao wamesema hayo mbele ya Waziri wa Nishati January Makamba aliyeambatana na kamishna wa mafuta na gesi asilia Michael Mjinga na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA Daktari James Andilile katika ziara ya kukagua maghala hayo. Meneja mkuu wa Meru Petroleum Charles Mayungu amesema ndani ya siku 10 zilizopita wametoa mzigo wa mafuta wa lita milioni 28 yaliyosafirishwa ndani na nje ya nchi, akisema Agosti pia watapokea mzigo mwingine diesel milioni 27 na petroli lita milioni 40. Mkurugenzi mtendaji wa Puma Energy Fatma Abdalla amesema Julai mwaka huu kumekuwa na mahitaji makubwa ya mafuta, akisema hadi jana wameuza petroli na diesel lita zaidi ya milioni 36. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wamiliki wa maghala ya mafuta nchini wamesema wana mafuta ya petroli na diesel ya kutosha na wapo tayari kutoa ushirikiano wa kuyasambaza kwenye maeneo mbalimbali yenye uhitaji hapa nchini, ambapo wameiambia serikali kwa hivi sasa wanafanya kazi saa 20 hadi siku za mapumziko ili kuhakikisha magari yanaingia na kutoka katika maghala kwa lengo la kuchukua mafuta na kuyasafirisha katika maeneo mbalimbali. Na kocha msaidizi wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa Cedric Kaze, raia wa Burundi, ametangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Namungo FC ya Lindi kwa mkataba wa miaka 2. Kaze amejiunga na Namungo baada ya mkataba wake na Dar es Salaam Yanga Africa kumalizika mwishoni mwa msimu wa mwaka 2022 Na 23. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kocha msaidizi wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Africa Said Kaze, raia wa Burundi, ametangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Namungo FC ya Lindi kwa mkataba wa miaka